Wameloa sasa. Jamani, tuko tayari? Inga Mheshimiwa Benjamin Sitta katika kuadhimisha miaka 30 ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tarehe 28 mwezi wa sita. Oh, thank you. Ni heshima kubwa. Ni heshima kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na serikali, uongozi wa serikali ya mkoa, tuwapongeze sana kwanza kwa hatua kubwa ya miaka 30 na taasisi ikiwa kila mwaka inafanya vizuri, kila mwezi tunaona projections zinaenda juu zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Sio kazi rahisi na sio kazi ya kupendwa na kila mtu lakini inabidi mtu aifanye. Kwa hiyo katika siku hii muhimu ya kuendelea kuadhimisha miaka hii 30 ambayo nadhani ni wiki nzima mpaka tarehe 1, niwapongeze sana na nitume salamu nyingi kwa Commissioner General ambaye ndugu yetu Yusuf Mwenda kwa kazi nzuri anayoifanya, na tunazidi kuwatia moyo. Bila mamlaka ya mapato bora nchi yetu haiwezi kupiga hatua. Tunahitaji mapato, tufanye miradi, tufanye shughuli zote. Hata dokta hapa ana bajeti zake, lazima mafungu yaje. Kwa hiyo TRA isipokusanya, maana yake mfumo mzima wa serikali unaharibika na mishahara yenyewe hakuna miradi hakuna. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawatia moyo, na sisi muda wote tuko tayari kuwapa ushirikiano wowote mnaohitaji. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa wiki hii nzima, matukio yaliyopangwa nchi nzima, ikiwa ni pamoja na tukio ya kupanda miti ambayo ni matukio muhimu sana katika kutunza mazingira na kuendelea kuweka mazingira yetu vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana na Dokta nikushukuru sana kwa ushirikiano uliotoa.
Asante, karibu sana. Asante.
Maana ongeza ukataa kwa sababu jamani tuna miti ya kutosha. Lakini umekuwa umekukaribisha vizuri. Meneja, nikupongeze sana. Najua una siku chache lakini ume blend in vizuri. Watu wanaona direction yako, vision yako, na sisi tunakutakia kila laheri. Kazi yenu ni kazi ambayo inahitaji concentration kwa sababu ina targets. Kila mara unatakiwa ufike targets.
Target.
Kwa hiyo tunawatia moyo na tunawatakia kila laheri na tunawatakia wiki njema ya maadhimisho hii, na tuko tayari kwa matukio yote mtakaotuhitaji, tutatoa ushirikiano. Niwashukuruni sana, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Tena nashukuru sana kwa miaka 30 ya TRA. Kama walivyokuja huko awali, niliwahi kuongea kuhusu TRA kwamba kwa kweli ni watu ambao wamekuja na mbinu mpya ya kutoa shukurani kwa jamii. The other day walikuja, walifanya vitu vizuri sana, walikumbuka kila mdau, mtoa kodi, na kama nilivyosema siku ile wamefanya vitu vingi sana kama nilivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini sasa wameenda moja kwa moja kwenye jamii ambayo inashughulika na ulipaji wa kodi. Lakini vivyo wakaona lazima tuboreshe na mazingira. Mazingira ni kitu ambacho kwa kweli ni kitu muhimu sana. Kwa mfano hapa mmeweka nyuma ya jengo la wamama wanakojifungua. Kwa mama akitoka tu atakutana na hali nzuri ya miti ambayo umepandwa hapa, na niwashukuru sana na niwapongeze kwa kuwa kuja na wazo hilo zuri. Miti ilikuwepo hapa, lakini wakati ujenzi kidogo kuna miti ilipunguzwa punguzwa sana. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa kutukumbusha kwamba tuendelee kupanda miti, lakini vile vile tunashukuru kwa miti ambayo mmetuletea. Asante sana. Asante.
TRA tuko hapa leo kwa ajili ya kupanda miti katika kutunza mazingira. Ni zoezi ambalo linafanyika nchi nzima siku ya leo tarehe 28 mwezi wa sita, ambalo linaongozwa pia na kamishina wetu mkuu Yusuf Juma Mwenda. Kwa hiyo tunafanya zoezi hili ili kuweka alama wakati tunaadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania na katika kuelekea kilele za tuzo za mlipa kodi bora ambazo zitafanyika tarehe 1 Julai na kutolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kama Mamlaka ya Mapato tumeona ni vyema kupanda miti kuonyesha kwamba pia pamoja na kukusanya kodi, lakini tupo karibu na jamii katika kutunza mazingira.
Maadhimisho ya miaka 30 ya TRA Tanzania yanafanyika sanjari na matukio mbalimbali, ambapo hili ni miongoni mwa matukio ambayo yamekwenda kufanyika, tukio la upandaji mti TRA mkoani Iringa, ambapo ilianza na mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo jana kufanya matembezi ya hisani, matembezi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha mazoezi kwa wakazi wa mji wa Iringa. Leo imeendelea kwa maana ya kuweza kupanda mti. Mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta ndiye ambaye ameweza kushiriki katika zoezi hili la upandaji miti. TRA ikihimiza wananchi kuendelea kutunza mazingira, TRA ikihimiza wananchi kuendelea kulipa kodi. Ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti. Hawa ndio TRA.
Tafuta kwenye WhatsApp.
Ni nani ni mkulima na nani sio.
Zoezi hili la upandaji miti ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta, pia watumishi wa TRA wameweza kuungana kupanda miti. Ezekiel Makara ni mmoja kati ya watumishi wa TRA ambaye ameshiriki katika upandaji miti, akitoa rai hii kwa wananchi kuendelea kushiriki kutunza mazingira, lakini pia kuhakikisha wakinunua wanadai risiti na wakiuza wanatoa risiti.
Na hili ni tukio mojawapo katika matukio mengi yaliyopangwa katika maadhimisho ya miaka 30 ya TRA. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeshiriki katika zoezi la kupanda miti. Najua miti ni mazingira, lakini miti, mazingira ni uhai pia. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba kwa jamii wajenge utamaduni wa kutunza mazingira kwa kupanda miti ya kutosha katika mazingira yao. Lakini pia kwa ujumbe wa TRA ni kwamba wananchi watoe ushirikiano kwa kutimiza wajibu wa kudai risiti pale wanapofanya manunuzi, lakini pia wale wafanyabiashara basi waweze kutoa risiti wanapowauzia bidhaa au huduma wananchi. Hii yote ni katika kujenga nchi yetu iwe na uchumi ambao unajitegemea. Asante sana.
Maria Mwigilanga ni mmoja kati wa wananchi ambao wameweza kushiriki hapa, lakini pia anawapongeza TRA kwa kushiriki zoezi hili.
Mgwilanga. Maria Mgwilanga kutoka hospitali ya rufaa Iringa. Nimeshirikiana na nyie kusaidiana kupanda miti. Tunashukuru sana.
Mazingira bora ya hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa si tu kwamba anahitaji usafi, lakini mazingira ambayo yamekuwa yakivutia na hata wagonjwa wapo katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Iringa wakijivunia mazingira haya. Zoezi hili la upandaji miti lililofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni sehemu ya kukumbusha jamii kuendelea kutunza mazingira, hasa ukizingatia kuwa serikali iliyopo madarakani chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ofisi ya makamu wa rais, wamekuwa wakihimiza sana swala zima la utunzaji miti. Miti ambayo imekuwa ikipandwa si miti tu ya maua, bali miti ya matunda nayo imekuwa ikipandwa sana katika makazi ya wakazi wa mji wa Iringa, lakini hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Hamasa hii inayofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika upandaji miti ni hamasa nzuri ambayo inapaswa kuweza kuigwa na kila mmoja kuhakikisha kuwa anapanda mti katika eneo lake. Kila mmoja anayeshiriki zoezi hili, hasa wafanyakazi wa TRA, wakionyesha furaha ya kutamani kuendelea kufanya zoezi hili la upandaji miti katika eneo hili la hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa, wakiamini kwamba utunzaji miti ni uhai, kwani pasipo kutunza mazingira, mazingira yetu yanakuwa hatarishi, lakini pia kukosekana kwa hewa safi ni mwanzo bora kuweza kupata magonjwa mbalimbali, na ndio maana TRA katika kuliona hili wanaamua kuweza kupanda miti kama sehemu Ya kupunguza ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali.
Njoo unawe huku tunakusubiria. Kuna sabuni huku.
Utakao unakuja kutizama mti wako. Kila mtu atafuatilia mti wake.
Gwamaka ni mmoja kati ya watumishi wa TRA ambaye ameweza kushiriki katika zoezi hili la upandaji miti. Anazungumzaje baada ya kushiriki zoezi hili?
Sisi bwana Mamlaka ya Mapato mkoa wa Iringa tumeshiriki leo kwenye zoezi la upandaji miti hapa kwenye eneo la hospitali ya mkoa wa Iringa, tukiwa katika tunaelekea kwenye kilele cha miaka 30 tangu kuanzishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ikumbuke kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania ilianzishwa Julai mosi 1996 na Julai mosi 2026 inakuwa imetimiza miaka 30. Tumekuwa na mwendelezo wa shughuli nyingi ikiwemo kutembelea, kutoa shukrani kwa walipa kodi, kutoa misaada kwa wahitaji. Tulikuja hapa hospitali ya rufaa ya mkoa na leo tumekuja kupanda miti tukiongozwa na jemedari wetu mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Benjamin Sitta. Na mimi na mti wangu hapa naumwagilia, nitautunza mpaka ukue. Upo jirani hapa, kwa napita uangalia mpaka utakapokuwa mkubwa ili kuweka mazingira vizuri ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa.
Ni furaha ya kwake Gwamaka katika utunzaji wa mazingira akishiriki zoezi hili la upandaji miti. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godi.
Stani. Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Simepigiwa simu na walimu hapa wananiambia Bwakila hali yake mbaya wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona? Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jiche tu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.